Mrembo, mrembo, mrembo. Unajua bana, nimekuona toka kule, nimetoka zangu, yaani nimechomoza tu hivi, nilivyochomoza sawa sawa. Unajua uko na muonekano fulani hivi tofauti vile, ushaona? Mtoto mmoja amazing hivi, na ninavyokucheki niko na kibuyu kimechora fresh kabisa, ushaona? Sasa mimi nakuta nifuate, unajua mimi bana, ni kawaida yangu mimi napenda kuzungumza na mtu kwa iko sehemu private nzuri hivi, lakini nisikuchoshe, naona nikunjia sura bana, samahani, lakini ikiwa itawezekana, naomba tueni tufike sehemu hivi tukatulie, okay? Kama tunapata kinywaji, umeona vitu kama vile. Sasa usinifungulie, umenikazia sura kinoma noma, lakini nakuomba bana, kama itawezekana uende tukapate kinywaji, tuzungumze mawili matatu, tuweze kusana bana,
Shamaliza.
Eh? Sijakuelewa, sio maliza vipi? Unajua umenikunjia. Mimi sijakuja hapa kwa ubaya. Mimi nakuomba kama itawezekana tu. Tufike sehemu tulivu ambayo imetulia, tupate kinywaji. Au furahi kupata mtu kama mimi, kupata mtu mimi baraka bwana. Eh? Kupata mtu kama mimi ni baraka bwana. Unajua mimi nilivyokuona nikasema tu yeye ni huu mzigo wangu mie. Ana samahani kama si wangu, lakini nakimbiza wangu mie. Naomba tuende tu sehemu hivi tukakae, sehemu tulivu. Tupate mazungumzo.
Twende.
Ha? Eh? Bwana, tego nini? Ngoja basi ngoja. Tego. Hivyo hivyo na wale wabaya kabisa nimeshampata mtoto. Unajua tulipatana kule barabarani, tumekutana. Alafu sio vizuri kuongea na mtu sehemu kama ile. Fujo fujo nini? Maana nikwambia tuje sehemu kama hii tulivu. Sehemu ambayo kumetulia kidogo, maneno yangu unaweza panga nikapangua. Kwanza ni nzuri. Kusifia tena ni nzuri. Height yako imenivutia. Alafu uko na kilebo fulani hivi. Yaani kishumu fulani hivi kime. Unajua sasa tatizo lako ni moja pia. Na ninavyoongea jinsi nikati ninavyokuzidi kukusifia ni wewe wazidi kunikunjia. Wafanya mpaka kidogo nasikia ni kama vile nimebanwa. Sasa tena niongea vitu vingine ambavyo haviwezekani. Naomba nifike nikajisaidie pale kidogo, kichoro tu kile pale nyuma nikajisaidie tu.
Sasa ulikuwa unatakaje?
Nisaidie tu dakika moja. Dakika moja pale. Na ona hapo tu kichoro tu kwenye tu hivi. Aisala kunaja. Sawa. Dakika moja.
Sawa.
Sawa. Dakika moja yani kama kunusa.
Embe dodo, embe dodo, limelala mchangani. Huyu ankwenda wapi mhuni? Antoka kwanza sehemu mpaka hajakuja. Mimi nataka nijitume ili huni mambo kushishi na watoto wa kiume hawa huni wahuni hawa ndugu hawa kiume hawa. Bala afadhali wa kike sasa kwa sanga. Kwa
Ngoja, sijakuja kwa shari.
Kaka kama kaka, kaka kama mdogo wangu. Kama mdogo wangu. Niambie.
Kakaangu. Kama kaka.
Nini tena mbona huja na fujo?
Sijakuja kwa shari kakangu, sijakuja kwa shari. Wewe unataka kunijaji vibaya bana kakangu.
Hebu ngoja, ngoja kidogo. Umetia nini? Nasikia kama umetia pumzi ama pressure.
Blood pressure. Nasema blood pressure.
Sasa ngoja mwanzo pumzi. Hebu nieleze.
The blood to go down.
Hebu ngoja nieleze. Nini tena?
Kakaangu. Nakwambia leo katika mishemishe zangu za hapo mbele hapo mitaa kati hiyo. Nimeenda kupatana na kitoto fulani kizuri zuri kijidogo dogo hivi, au sio? Kitu fulani kidogo kidogo dogo, mimi nikasema nijibutue pale ndani, au sio? Nitupe mistari. Lakini sasa mbali na kutoa mistari, mimi nikampeleka mbali nikamwambia tutulie, lakini nikasema ni makosa mimi niende nijiongeze zaidi katika msana bila kuja kukwambia kakaangu, kwa sababu ni kaka kama kaka.
Tulia. Tulia. Kama mdogo wangu. Kama mdogo wangu.
Wewe kaka kubwa wangu kabisa.
Mimi kupenda vile ni kile unapopata jambo. Wajua kwa wacha niende kwa Mkubwa wangu. Wewe unapenda namna hiyo?
Sababu siwezi vuka mipaka.
Tulia, tulia. Najua bana.
Yule.
Umekuja na kitu kizuri. Jegede, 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 jegede.
Mama. Ah ah. To ojo.
Sasa fanya hivi.
Ah.
Eh? Mimi nakwambia hicho kitu. Kiko hivi.
Kiki kidogo dogo.
Alafu kina
Hebu tulia.
kaka kaka.
Nakwambia kama kaka mkubwa.
Eh?
Tena kwa nyuma sasa nataka tuongozane mpaka hiyo sehemu, lakini ukifika swajua zile zetu, alafu na kuzoom kwa mbali.
Sasa wewe mwenyewe wajua mimi mkubwa wako nikiangalia hivi naangalia kilomita 500 mbali sana.
Far away.
Hata nikiwa hapa naweza kwambia naenda kifanya hivi naona huko.
Yeah. You have already zoom. Kaka mkubwa. Sasa ukifika pale ukisha zoom hivi, afu unaniambia kama yawezekana ama haiwezekani.
Natia saini yako mkubwa akatia akatia saini kama chafaa ama kifai.
Kwa sababu kama kaka mkubwa. Wewe.
Rahisi.
Sasa tafadhali, njoni. Taratibu, ukifika pale hakuna mambo mengi. Hakuna wewe kaa tu kwa mbali zoom alafu uje upate mistari.
Ah, twende. Pumbavu.
Kama kaka,
Ndio kwangu. Pumbavu.
We. Samahani bana. Unajua mikojo bana, tumeambiwa sisi ikicho choo ni kibaya bana. Ukikaa bana mkojo huwezi ukikaa bana mkojo huwezi vumilia. Sasa ndio maana nilikuwa nimeja pale. Nimechukua muda lakini samahani, pole sana. Sasa kama vile nilivyokuambia mwenzako, mimi nakupenda. Najua mapenzi tumeambiwa sisi. Najua ukishapata mwenzako kama vile wanavyosema blood the blood combining wanavyosema. Yaani damu yako na nguo zashikana. Basi zikishikana tuna upcoming na mapenzi. Maana nakupenda. Nimeongea mengi, hujasema kitu, uko hoi, uduai, upesi, ufanye nini? Naomba jibu langu basi kwa yale niliyosema.
Nimekupenda pia.
Sio shida. Yaani haraka tu umependa tu hivyo rahisi rahisi. Lakini si rahisi, nimejituma. Nimejituma bwana. Sawa bwana. Ah, nikusindikize ama tuongozane ama tuache. Sisindikize tu moja pamoja ama uko elekea uko ni vipi sielewi, nikusindikize? Sawa basi. Acha mimi niwahi sababu kama vile wataka utaki. Nakutana ile sehemu yetu bwana.
Ndugu wangu, hebu njoo bwana. Kama mdogo wangu, hebu njoo kidogo bwana, mazungumzo na wewe. Mtu afai. Ambia mdogo wangu, hebu kaa, njoo kaa. Ile jembe lilikuwa ndio nalo wapi sasa?
Kulima.
Ah, talima baadaye. Hebu kaa hapa nikuelezee. Kuelezee mimi. Kaa hapo nikuelezee. Sasa kutaka vipi na jembe mdogo wangu? Na mbona mdogo wangu atakuwa kama mpia pia? Kaa mdogo wangu.
Eh?
Kaa wewe naye na jembe la nini sasa?
Eh?
Eh?
Ah, tuache bwana.
Mdogo wangu, weka jembe chini mdogo wangu.
Eh. Ah, unajua kaka sasa hivi inabidi hii kidogo ukishatoka toka mishemishe inabidi unaonekana kidogo unalima lima nini.
Sasa sasa mdogo wangu, eh?
Ah.
Mdogo wangu mimi bana nimemwona kweli. Vile ulivyoniambia nilikwenda nikamulika nikaona mdogo wangu.
Ah. Aha.
Eh? Lakini sasa mdogo wangu yule jini.
Ah. Wacha bana bana.
Mimi nakwambia yule jini mdogo wangu.
Kama kaka sasa wataka tukosane.
Ah, mimi wewe sikiza, wewe ni mdogo wangu, mimi ndio najua wa kwanza.
Ni sawa.
Eh.
Sasa umemwona ndio umekutana naye tu ndio mnaenda ndio sema ni jini.
Ni jini, hata huyu. Nakwambia mimi nilivyomuona yule jini alikufai. Mpaka nimtulize mdogo wangu. Mpaka nimtulize.
Kama kaka sasa hatutaelewana. Mimi tutaelewana kabisa.
Wewe lazima utaelewana na mimi kwa sababu mimi niliona jua wa kwanza. Mimi ningemuua mamangu, wewe hungetoka.
Najua hilo.
Na sasa ningemuua tu mama yupo kati nikasema mama nakumaliza.
Wewe ungetoka. Sasa ni shimu.
Kama kaka uongo.
Nenda nenda nenda, ushaanza nini? Mimi nakuelezea hata wewe ushaanza kunipa.
Wewe na mimi na mwezi mwenzake. Mimi nilivurudika zaidi kwa sababu unachoniambia mimi hakiniingii.
Sasa wewe wakata neno la mkubwa wako.
Siwezi kataa, mimi sijakataa kitu.
Sasa eh?
Siwezi kataa.
Hayo basi.
Eh?
Ondoka.
Kama kaka.
Kama mkubwa wako.
Sijakubali ulichoniambia.
Ah.
Hakuna siku nitakuja kubali kwa ile ambayo yaani hata hujui hujamjua, hujui yuko vipi, wanaambia tayari ati wewe ni jini gani?
Unataka kuja mjua tu.
Sitaki.
Ah.
Sitaki na sitasikiza.
Ah.
Ile ni wangu.
Atakaye nataka kupita kichwa eh?
Kama kaka tutaelewana kwa hilo.
Kama mdogo wangu.
Sitaki.
Pumbavu. Mimi sina mke. Alafu wewe ukapata kitoto mtu nimemwona mchana mwenyewe yule mfupi mfupi mbegu fupi ile akitembea namna hiyo 50 100 50 100 50 100, alafu yule mzee apate kitu hapa, ile ngoma anaichukua mwenyewe na yeye atakuwa yapikiwa kila siku hapa. Mimi nikitoka najifurisha, mdogo wangu mwangalie shemeji yako, mdogo wangu shemeji yako, na vipi? Akitembea ni kesho leo, kesho leo, kesho leo, kesho leo. Hapati kitu, hapati kitu. Shauri yake.
Sio mimi.
Njoo. Njoo. Wewe sasa mapenzi. Njoo. Sasa mapenzi. Njoo.
Ah, balaa makaa hakuna. Ili jitoto jihuni na huku kuishi na ndugu muhuni muhuni hii balaa sana. Sasa makaa hakununua, nimemwagiza makaa. Wewe ni kupiga kelele mchana saa 10 10 hii apiga kelele za kazi gani? Sasa lakini atapigaje kelele namna hii? Ah, balaa sana kuishi na mtu kama huyo. Mbavu na hata sijui ndugu gani. Ah, wewe hebu angalia vile makaa, mbona hujanunua makaa kwanza? Temoni kutuma makaa huko lala piga kelele. Kelele gani unazopiga sasa hivi wewe?
Wewe kaka ongea, kitu gani kimetokea ama kitu gani kimefanyika mpaka na mimi napiga kelele kijinga jinga?
Wapiga kelele kijinga jinga tu wewe. Sasa lakini utapigaje kelele namna hiyo? Eh? Makaa nkwisha hapa, nataka tupike tubandike maharagwe. Makaa hakuna. Wewe vipi bana wewe? Eh?
Kaka mimi nataka kuelewa. Mimi unajua mimi kuna kitu kimefanyika na ulishanielezea. Mimi sinashinda kuelewa mpaka sasa hivi.
Wewe kwa mambo yako mikosi mikosi tu waleta, mikosi mikosi hapo waleta. Mimi ndio nitabidi nitafute mke sasa niweke hapa ndani ya nyumba. Mimi sasa kubali kitu yote nikupikie tu, nikupikie tu. Nitakupikia vipi mimi wewe? Ah.
Nitakubali bana kaka.
Ah, niambie una shida gani? Ehe, hebu nielezee.
Unajua bana kaka, kuna ile mara ya kwanza ngaja nikakueleza kuhusu yule mwanamke nilopatana naye mimi. Hata ukaja eh.
Ehe, yule mwanamke Ana nini? Kuna nini kilichotokea?
Sasa bwana wewe nilipokuelezea yule mwanamke ulisema ni jini kwanza.
Nilikwambia jini? Si mimi nilikwambia ni jini ama nilikwambia eh?
Lakini sasa jua mimi kitu ambacho chafanya mpaka nazidi kuchanganya hiyo kelele ambayo umeona napiga huko ndani kaka. Hiyo kelele mimi nimeota yule mwanamke analazimisha mapenzi nguruni.
Nilikwambia yule jini bana uwezani naye. Na mimi nilikwambia nipeleke bana kule, mimi nikachukue ile. Niliacha ndunguri. Unajua niliacha ndunguri?
Shukuri
Niliacha na babu ndunguri. Sio mwenyewe unajua?
Najua.
Eh? Vipi namba za simu alikuachia?
Hakuna bwana namba za simu.
Sasa
Kuna sehemu ambayo nikifika gada patana naye hapo, lazima nipatane naye hapo.
lazima pate naye. Ah, nipeleke. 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 Twende, inuka inuka bana Jabali, inuka unipeleke.
Ya basi.
Eh, twende zetu. Twende. Sasa sikia kaka.
Sehemu yenyewe ni hii hapa.
Wapi?
Hii sehemu hii unakutana naye. Ukishakaa tu sehemu automatically scientifically unaja.
Mwenyewe tu Alafu hukuchukua maandishi namba.
from nowhere. Mimi nilishakwambia kaka, yule msichana kwa njia nilopata nayo, yeye anasema yeye hana simu, lakini nikija hii sehemu kama vile your sense. Yeye ndio sehemu yeye yatumia, alafu mida ni hii hii ambayo yapita.
Sasa ile ndoto niliyonielezea hii. Zile ndunguri ninazo zote nilizoachiwa na babu.
Sasa mimi nilishangaa.
Sasa ninazo pale kakangu mdogo wangu. Sasa wewe usikae kae, maana ukija takupagawa. Sasa wewe nenda zako nyumbani.
Kaka kama kaka.
Ndio kama mkubwa wako. Kama mkubwa wako. Si ati kama kaka mkubwa wako. Nenda nyumbani. Utapagawa, nenda nyumbani. Mbavu wewe, utachukuaje mke? Mimi mwenyewe sijaoa na kulisha mimi wewe. Wewe mke wangu bwana. Mbavu sana. Ngoja leo paka ni mng'oe, anaje nyumbani. Hadi nilete nyumbani, nani akaletwa muogo nyumbani? Hapati kitu hapa. Huyu nenda naye mimi niking'oa mimi wangu. Hapa hakuna kitu atapata. Huyu leo mimi naenda naye. Vipi mrembo? Mambo? Naitwa Mzee Chondo mimi. Uko poa?
Nini tena?
Hakuna shida. Hakuna shida. Hakuna shida. Oh, si kitu.
Ibeti ilikuwa ninachukua. Huyu Ronaldo pale mwisho mwisho apiga kidogo hivi akapiga kichwa hivi kikaenda nje. Mbavu akaja kumakinika. Ronaldo saa zingine agawa feli. Zama zangu hizo, zama zangu hizo. Mbavu kambe ninazama kwa napiga boli kinoma. Wa alaikum kaka.
Salama salama.
Usalama?
Niko sawa.
Ulikotoka kwa vizuri?
Usiulize. Atakupa habari. Atakupa habari
Nilikotoka. Nimekuacha, ni wajua nimekuacha huko, ninajua mambo tayari wewe
Mimi nimemshika mwanzo nikampiga left right left right, akashtuka kichwa na vile ni mfupi, nikamshindilia akazama paka ndani. Nimemwambia wewe bana, wewe na mdogo wangu. Sitaki kukuona na mdogo wangu tena.
Mbona tena?
Nimemwambia sitaki kuona mdogo wangu, nimempiga mbaya sana.
Sasa unaenda kumpiga nini kaka?
Anatoka mchuzi, anatoka damu huku kwa masikio, puani.
Mchuzi kaka, mimi sasa kwa moyo ndio kule ukamkorofishe kaka.
Wewe ulikuwa unaniambia vipi? Ulikuwa sema wewe ngoja mwanzo.
Ilikuwa uende ukamchunguze.
Ngoja, hebu tulia, nyama tulia. Wewe ulikuwa sema nikafanyeje? Wewe ulikuwa sema nikafanyeje? Wewe ulikuwa sema nikafanyeje?
Usije juu, usije juu kaka. Lakini kwa nakwambiaje? Mimi nikuelezea tu kuhusu ile ndoto na ukaniambia kuwa waenda ili umwangalie na zile ndunguru ukasema kwa nazo. Lakini si kumpiga pia kumtoa masupu ya masikio, sio ndio supu ama ndio blood blade.
Mimi nimemwambia sitaki na mdogo wangu.
Hapo umeharibu.
Nimemwambia wazi mimi na mdogo wangu sitaki.
Kaka hapo umeharibu.
Sasa mimi na yeye ngoja, mimi na yeye ni mkubwa.
Wewe ndo mkubwa kaka, lakini sasa
Sasa utanisikiza ama wewe mimi ndo nikusikize? Sikiza bwana. Mimi nimemwambia bwana, wewe sitaki kusumbua mdogo wangu. Hakusi kutumia ndunguni, wewe ukitumia ndunguri wewe sio ndunguri. Hiyo ni ya kupiga. Kampiga left, right, left, right, left, right.
yani kaka mimi sina furaha kabisa, yani sina furaha kabisa.
Kamshindilia. Mimi nishakwambia, nimemwambia sitaki kukuona na yeye. Hiyo full stop, sizungumzi tena mimi.
Kaka tena angalia tu mambo kuharibu, kuharibu kila kitu, kuharibu, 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 kuharibu. Mimi na umeniudhi. Kama kaka ushuzi. Kaka mkubwa ukwaji.
Nakuonya tena, nakuonya, achana na mpenzi wangu ambaye ni kaka yako.
Jambo la rahisi lakini lazima mshoka fanya. Hawa wanyama kwanza juzi hawajakula. Na sijui mdogo wangu kama ashapata chakula, maana midude nao do kwa kukula haya yanakula tu. Hii inakula kinyi, kile pia inakula kinyi, kile inakula kinyi. Eh? Hii ina mpango wa kununua napkin. Ah, nitainulia Pampers. Nimechoka kuanulia chakula kila siku, kununua chakula kila siku. Madude anakunya mbaya sana na kukula. Za wapi tena mdogo wangu?
Salamu alaikum.
Salama. Mbona mimi sasa wewe nawe? Miguu viatu vyavaliwa mikononi ama miguuni? Unachanganyikiwa? Ah, kweli. Wewe umechanganyikiwa. Alafu hao wanyama uliolalisha lini hao?
Si nimepata chakula asubuhi ya kaka.
Ah.
Mimi hilo silo ambalo limenitoa hapa sasa hivi.
Aha.
Ah, kakaangu, nilikuwa naenda kuonana na shemeji yako. Yaani kwa mpenzi wangu. Unaona? Unajua kakaangu, shida yangu ni moja, shida yako ni moja. Hata napenda sana inegeni uone. Kama sikuelewelewi vile. Eh? Mbona usikii raha ukisikia nakuona na shemeji yako?
Ah, ndio maana kweli Waswahili walisema sikio la kufa halisikii dawa.
Ah.
Eh? Yaani wewe kila siku mimi nakwambia kuhusu yule mwanamke achana naye ni hatari. Wewe usikii tu.
Hii hapo nakapenda kunibutua butua. Hivi kila mbona napenda kunitetemesha tetemesha hivi, eh? Nini? Bwana tena nibadilikia ghafla. Wanaambia ati haiwezekani mimi kwenda kuonana naye. Yule ni mpenzi wangu mimi na ni shemeji yako. Naenda kuonana naye, naenda kumwona shemeji yako. Kama kaka mkubwa. Haya, lishe fresh. Anyamako.
Ah. Yaani ungelijua usiku wa leo vile mambo yamenitokea, ungeenda huko. Hii jitoto alisikii kabisa. He, he. Kweli. Huu ndugu huu, yaani afadhali kuwa na ndugu, ndugu ni balaa, afadhali kuwa na kidonda ndugu kuliko na ndugu kama huyo. Hii ni ndugu ama ni kidonda ndugu? Hmm? Siku chatoa mchuzi, kila siku chatoa mchuzi, achani sinya hata kama dude mimi hata sijui. Fanya tupa kichwa cha nyuma. Ah. Eh?
Ah, sasa nimetoka nyumbani huko. Nimeaga, nikaambia kakangu naenda kwa mpenzi wangu. Unajua vitu vingine mpaka nijieleze. Siwezi toka kule nyumbani bila kujieleza. Kwa naja na kakangu amefurahi. Amefurahi sana. Na pia mimi nimuombe msamaha. Samahani. Mimi nimuombe msamaha. Na si mimi tu namuombea msamaha hasa kakaangu, kwa sababu alikuja akanielezea alikutana na wewe, lakini akakupiga akakupinya akakufinyanga mpaka ukatoa masikio ya supu, sijui supu ya masikio, masikio ya damu. Aliniambia alikufinya kila mwanaume. Mimi ile jambo alikunipendeza, alikunipendeza lile jambo. Sasa ndo maana nikaamua mwenyewe nikutafute tuongee. Na mimi nilipotoka nyumbani nilikuwa nimemweleza kuwa naenda kuonana na shemeji yako, akafurahi. Alifurahi sana. Unajua hakuna kitu kizuri kama kueleza ukweli, na mapenzi hatuwezi fichana bana.
Na mimi nakupenda bwana. Mimi sasa yeye mwenyewe wajua mimi nakupenda, ndio maana mpaka mimi nikamtuma aje kwako onge na wewe, ni kumaanisha kuwa mimi nilikuwa nimejitolea kwa hali na mali. Sasa mpaka pale tulipofikia mpenzi wangu, naomba tuje nyumbani basi, at least na wewe kaka akujue, kwa sababu mpaka nimefika kumwomba msamaha hivi kumaanisha nataka zaidi mjuane, na mimi nende nyumbani nijulikane kwenyu, tupate that procedure ya mapenzi ni ya kindoa zaidi, sio tu nataka kurupuka kurupuka. Mimi nishakukubali mpenzi wangu, sababu kwa hali zote mimi niko sawa, sababu nishazoea watu wa chini. Sasa nilikuwa naomba tujulishane nyumbani.
Ni sawa, tuanze na kwenu.
Sawa, lakini pale nyumbani mimi naishi na kaka yangu peke yake, na ni yule ambaye akaja kule akasema amekuja akakufinyanga, akakufinya akili yako vizuri, si nini, akakubofya. Mimi na yeye tu peke yake.
Tuende kwa huyo huyo brother yako.
Huyo huyo. Sawa, hapana tashwishi yote. Shakubaliana, kwani wapenzi kukubaliana kuna shida tena? Wanasema hakuna shida. Sasa sawa, pesa wewe kwenda. Haya, mpenzi wangu. Na kulombo tu. Semenyi metembe.
Masakari, enyi masela songeni karibu, enyi masela songeni karibu. Nataka kueleza yanayojiri, mimi nataka kueleza nayo nisumbua.
Wale.
Oh Amina ananitesa, oh Amina oh ananitesa.
Karibu sana. Hapa ndo nyumbani. Ona mandhari yalivyo mazuri, kumetulia. Karibu kae. Welcome to the city. Taka mpenzi wako hata kupata shida. I don't want you to get Acha kakangu. Kaka kaka, mbona hebu njoo bana.
Eh.
Ndakuja na shemeji, ndakuja na shemeji.
Ambao huku. Ndugu yangu.
Njoo. Njoo. Karibu kakangu.
Ukisikia utu uzima afumanua mchana mzima chooni ameinama barabara kati kati ya barabara ndio leo. Haya, niambie mdogo wangu, nini tena hiki ulichokifanya mdogo wangu?
Njoo. Mbona kidogo mna maneno kujipeleka huku na huku, njoo. Njoo keti. Kaka kama kaka mkubwa. Watu na wapenzi wao tutapendana kwa juhudi na raha.
Hii bara.
Kaa, acha wasiwasi khanasi hapo. Kakaangu, mbona kama una wasiwasi khanasi? Hata kuwa na wasiwasi jivunie. Kupata shemeji kama hivi si mchezo bwana. Wewe anavyokuangalia najua wewe mwenyewe wajivunia, unajua kaka yako yajua kuchagua. Sasa kaka, nimekuaga vizuri kwamba kwa tutaenda kuonana na shemeji yako.
Kweli kweli kweli.
Nikakwambiaje? Nikwambia kaka subiri, sababu kwamba mpaka nifike nionane naye, niongee naye mawili matatu, tujue tutajuana vipi kifamilia kwa sababu ya mambo ya ndoa.
Kweli. Alafu nani atapeleka mahari? Mama, mimi siendi.
Uende wapi?
Siendi.
Kakaangu ni mtu mzuri sana, na kama nilivyokuambia pale nyuma, alikufuata kwa makosa. Ana pressure nyingi, ndio maana labda alikuja akakuleta juu kama tu nilivyokuambia pale nyuma. Kwa hivyo usiwe na yaani, nichukulie tu kawaida. Wewe mwenyewe unavyomuona ni mtu wa furaha, yapenda kucheka cheka sana. Nakuangalia na sura labda nichukia mpenzi wangu. Sasa yule kakangu mambo kama hayo, mimi nimemleta hapo nyumbani eh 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 Tumo na nini? Basi ngoja basi tumwagane kwanza.
Naja tumbo, tumbo mdogo wangu.
Moja jicho. Sasa wasikia, sasa mpenzi wangu, kakangu ndivyo alivyo. Sasa nadhani umemuona, alafu ilikuwa muhimu nikuonyeshe nyumbani tu, lakini furaha zaidi ni kuwa umeona nyumbani na pia ukamwona paka na kaka yangu. Furaha moja safi sana. Sasa Wewe unajua napenda sana kunikunjia kunjia yani kanitia wasiwasi bwana. Lakini nilikuwa lazima kwa ndugu yangu nijifanye shupavu. Lakini na tena naogopa ogopa, lakini napenda sasa ukishapenda inabidi hata kama waonewa, lakini hivyo hivyo. Mpenzi wangu unikunjia kila mwanaume. Mpenzi wangu, acha nikusindikize basi. Wanasema kusindikizana, mimi naweza kutungia paka ngoma bana. Kusindikizana sindikizana, wanapendana wawili wasindikizane. Mpenzi wangu. Sindikizane bana. Hawezi mambo yetu hawezi we.
Enyi masela songeni karibu, enyi masela songeni karibu, nataka kueleza yanayo.
Ndio hivi sasa ninavyoona mimi. Ai, mimi hata sijui nitamwambia nini anisikie vipi mdogo wangu. Yule si mke. Jini.
Kama kaka.
Ah, kaka kama kaka.
Kama mkubwa wangu, yeni mimi nimekuwa jabali. Ha?
Hebu kaa mwanzo. Kaa mwanzo. Kaa nikueleze.
Nimekuwa jabali, jabali, jabali.
Kaa nikueleze. Ujabali gani? Ujabali gani?
Jabali.
Wewe wajua mimi napata shida gani na huyo mwanamke?
Wewe kaka wewe, shida gani ya mwanamke upi? Kaka wewe, mimi najua wewe historia yangu mimi na wewe sijai kuona umeleta mwanamke hapa nyumbani. Ndio maana najua wanaonea wivu.
Mimi nakuona wivu.
Wanaona wivu?
Yule mimi si nilikwambia siku ile nikakwambia kuwa huyu mwanamke alinitokea usiku. Eh? Na mimi asubuhi tukaongea vizuri, asubuhi tukaongea vizuri, nikakukanya nikwambia achana naye, wewe kwenda mchukua jioni ukuja naye mpaka nyumbani.
Ni onyo wangu.
Wajua nilipomwona huku sikia nilikuwa nasikia nini? Nasikia tumbo la kata kama kizunguzungu, kihindi, mara nasikia kama kuna watoto wanataka kutoa mikojo na haja kubwa na ndogo zinataka kutoka kwa mpigo.
Eh? Kaka mimi naona sasa tukija kwa uhalisia wa kisawa na kaka naona kama wewe kuna mahali wafeli. Kuna mahali wafeli kwa sababu yule ni binadamu, ni mwanamke kama mwanamke wa wanawake wengine.
Ndio ni mwanamke kama mwanamke mwingine.
Nilivyokumbuka mara ya kwanza kaka nilivyokupeleka ukamuone, ulinisifia, ukaniambia mtoto mzuri mashallah mashallah adhima, ukaniambia kaka si ghafla wanibadilikia sana, naambia ati afai. Najua hiyo.
Wewe jua hiyo.
Najua.
Wewe jua hiyo. Sasa wewe kama jua, wewe kama wewe jua, sio wewe jua, mimi niliona. Wewe jua, mimi niliona. Nasikia? Kwa sababu mimi ndio najua kwanza. Lakini kakaangu, mimi nakuacha na msemo huu. Umeusikia msemo? Kila jema la rais, jua mbeleni kuna kafara. Atia akilini hayo. Mimi nenda zangu ndani naenda jipumzishe. Shaniudhi kabisa.
Kaka vipi huyu? Amepoza nini? Hivi ana ubaya, lazima achane yule mtoto. Basi achane naye. Hatuachani paka milele. Mpenzi wangu nilivyokupeleka atakubali sasa hivi tamani kwa tumebaki hapa sasa hivi. Hatuachani. Kaka marwani yako sema nayo. Ama kama hutaki kuumwa nakupenda.
Sijashauriwa na mtu, nilimpenda mwenyewe.
Nalala hapa hapa nje kwa mapenzi ninayompenda yule mtoto.
Jamani masela, sijashauriwa na mtu, nilimpenda mwenyewe.
Nyo.
Sijashauriwa na mtu, nilimpenda mwenyewe. Jamani masela, sijashauriwa na mtu, nilimpenda mwenyewe.
Nini wewe?
Kaka kuna kitu wewe unampenda sasa utembee tu usiishi barabara bila mpango.
Nakwambia kaka, napiga gita lisiokuwa na nyuzi.
Ah, gita gani? Mwenye gani? Kaka hoja mimi sijai kuona.
Kaka muona huyu?
Nani? Wewe una mtu hapo wewe?
Kaka muona huyu kaka?
Nani kaka lakini una siku ile? Wewe una mtu hapa? Wewe kaka vipi wewe? Gita. Kakaangu lakini namna gani huyu? Eh? Hapo nani yuko hapa? Mimi sioni yoyote aliyeko hapa. Ukaka kama sikuelewi. Tabii nikupeleke kwa mwalimu ukapate kisomo. Mimi sijaona mtu. Kakangu siku ampotea. Mara banjuka chupamba tembea gita piga gita peke yake barabarani. Bana. Wewe kakangu wewe. Hata biashara zangu inabidi niache nikamwangalia kakangu sababu kama ana kichaa ama.
Maisha yametukalia magumu sana. Ndugu yangu sijui hata nifanyeje. Niende kwa mganga, nize nitamsaidiaje? Lakini suluhisho liko. Mimi lazima niende kwa mganga. Lazima niende kwa mganga. Lazima niende kwa mganga. Nitaka kumsaidia ndugu yangu sababu naona tuna raha kabisa hapa nyumbani. Nitaenda kwa mganga.
Mbona mimi sielewi? Yaani naona mambo yanavyokwenda sivyo, kaka yangu nakusana naye mambo kibao, yani do noma sana. Penzi yangu mwenyewe kaka ingilia vitu vingine do vitu yani anapoketi vile ni sijui waza nini. Lakini poa tu ni shida.
Sijashauriwa na mtu, nilimpenda mwenyewe.
Yatima chagui mlezi wewe.
Sijashauriwa na mtu, nilimpenda mwenyewe. Jamani masela, sijashauriwa na mtu, nilimpenda mwenyewe.
Lakini muone kakako. Tabia kwenda kwa waganga sipendi.
Kwenda kwa waganga, amesema ndio waganga kwani? Wewe umejua, amesikia habari ya waganga?
Muone.
Basi sawa. Sawa, mimi nitashughulikia hilo mpenzi wangu. Lisifanye bana leo tumae muujize tuzikaandika na ndivyo sivyo bana. Kwa tumeanza vizuri katikati tunataka kumgeuzia kibati. Siende hivyo bana. Da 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 da. Da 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 da. Sijashauriwa na mtu, nilimpenda mwenyewe.
Sijashauriwa na mtu, nilimpenda mwenyewe.
Jamani, sala ho.
Yatima chagui mlezi wewe.
Alafu acheza pale sala ho.
Sijashauriwa na mtu, nilimpenda mwenyewe.
Bwana.
Jamani masela, sijashauriwa na mtu, nilimpenda.
Pande zangu kwa mganga. Siwezi pata mateso namna hii.
Hivi kakaangu, mbona unapenda kunichimba chimba? Mbona unapenda kunichimba chimba lakini?
Wewe ni kuchimba chimba hiyo ardhi.
Si hesabu ya ardhi, wewe unapenda kunifuatilia fuatilia sana yule mwanamke wangu. Na mimi nashangaa kwa nini? Kakangu, mimi najua kabisa wewe nia yako wewe ilikuwa ni uende kwa mganga saa hizi. Nimejua. Na wewe sasa kwa ingilia ingilia sana mapenzi yetu wewe.
Wewe mimi nenda kwa mganga kwa ajili yako, si kwa ajili yangu mimi.
Wewe ndio kwa ajili yangu wewe ulifanya nini? Mimi sio kwenda kwa mganga mimi.
Wacha mimi nikwambie, wakati mwingine ukija hapa niletee issue zingine za muhimu sana. Niletee masuala, usiniletee mambo na mwanamke wako.
Wewe mimi najua kabisa, wewe nia yako wewe utakwenda zako kwa mganga. Na sio kwa mganga kufanya nini? Na mtu ametulia kabisa yule ama hata kitu kama wewe.
Yule mwanamke si mwanamke, yule ni mtu mbaya. Mimi naenda kwa mganga kwa ajili yako wewe. Sasa naenda kwa mganga kwa sababu masuala yangu. Wewe masuala yako wewe.
Sasa kaka, wewe kwa mganga kwa kufanya nini? Sio wewe tushapendana, tumeridhiana. Sasa vizuri.
Ah.
Wewe mganga wewe uje kwa mama kakaangu.
Wewe ukiangalia yule mwanamke vile anavyonitesa. Yule mwanamke amenipatia tabu. Yule mwanamke silali. Yule mwanamke ni mimi nalala ndani ya nyumba, naamka niko nje, niko jalalani. Mimi niko jalalani.
Mbona mimi siteseki? Mbona mimi siteseki?
Wewe uteseki wewe. Ile siku ile mchana hapa wote. Mbuyu. Nani alisema mbuyu?
Mbuyu ni mimi.
Sasa
Lakini sasa kama yule mapenzi yetu sisi ndoto za kawaida.
Hebu nisikize. Sikiza.
Sisiteswi.
Sikiza ile swala nakwambia. Mimi naenda kwa mganga kwa ajili yako wewe. Mimi siendi kwa ajili yangu mimi, kwa ajili yako wewe.
Basi mimi afadhali ningekwambia basi nenda kwa mganga. Sasa mimi siende, wewe unaenda kufanya nini? Ya kuhusu na nini kakangu? Unataka niwe kama wewe?
Langu ni hilo, wewe mwanamke mimi sitaki kumuona hapa. Wewe mwanzo angalia madudu yale yako wapi wale mabata yale. Chunga yale mabata. Mimi kila siku nalinda mabata tu. Fanya hivyo haraka haraka. Fanya hiyo kazi nimekupatia.
Lakini mbona kuna kunifuatilia fuatilia kakangu? Unajua kuna siku tutakujaelewana kabisa.
Hakuna siku tutakujaelewana. Haiwezekani kila siku tu oh, walia oh, sijui mara mbaya, mara mbuyuni, mara sijui chini ya maji. Mimi mbuyuni usema mimi. Wewe kuhusu nani na mapenzi yetu? Kaka kaka tu wewe nakwambia wewe kaka ukwaju tu waona maana kabisa.
Na safari nitakuwa kaka, nitakuwa kaka sukari kama mimi mkaka mkwaju. Ai! Ah! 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 Ai! Ai! Bwana gani? Wewe kisirani gani sasa? Ah! Eh. Ah! Ah!
Ah, kuna nini kaka, kuna shida gani?
Ah! Ah! Dogo wangu.
Eh? Kuna nini tena?
Mguu. Mguu.
Hebu kuna shida gani kaka yangu?
Eh.
Kuna sielewi.
Mguu.
Eh? Eh, kwa nyumbani wewe.
Eh.
Eh? Ngoja ngoja.
Ah.
Utakuwa utaniua kabla siku zangu wewe kaka.
Ah.
Shida nini tena?
Mguu.
Eh?
Ah, rudisha nyumbani. Rudisha nyumbani. Ah.
Lakini kaka mimi nakwambia utulie wote.
Ah.
Ah. Utakuja kuwa kiwete sasa umeanguka vipi pale mahali pa.
Hii ni kwa ajili yako. Zote tabu hizo wanipa shida. Wewe ndio wanipa shida tu.
Shida gani?
Wanipa shida.
Ah.
Eh.
Sasa nyumbani.
Ah.
Shida sasa nakwambia.
Ah. Ah.
Nilikwambia wewe kaka usivyo kujikeka uona sasa ulikuwa uwawa huko.
Mguu.
Eh? Utaruka vipi sasa wewe na kisipa chote ambacho uko nacho?
Mguu, mguu.
Eh? Taratibu basi tutafika.
Ah.
Ah.
Ah,
Majanga haya, mama nafuu mengine nafuu.
nilikwambia kakangu nakwambia yule si mke yule kakangu.
Hata mtu kwa nini?
Atanimaliza. Ah, yule.
Yaani wewe uko peke yako barabarani, wasema mguu yeye amekumaliza.
Ah.
Yeye mwenyewe ndio yule atakotaka kuvunja mguu.
Atanimaliza. Ah.
Ah, kaka na bwana mambo kushangaza.
Oh, mguu.
Na nikikwambia nikakuaje utake kusikia.
Ah, mguu. Ah.
Utakuja kuuawa bure na shida mimi.
Na mimi nilikwambia safari mpaka utakuta nitakaka sukari.
Pumbavu. Kaka sukari nini twende. Wewe sasa mguu mzima peke yako.
Alafu yale madude yale madude mabata.
Achana madude.
Mabata yashakula.
Achana mariski gani ya guu lako wewe, achana mambo ya mariski.
Ah,
Tumsime lakini sasa umeumia tu hapa kaka mkubwa uhususi.
ah, mtu mzima unaenda mta chuma.
Ah, kama nikuangushe sasa hivi mimi nikamolewa.
Ah,
Leo utaweza ngolewa mguu. Ngoja ngoja kuangolewa, ngoja kuangalia jamvi pumbavu. Ngoja hapa pumbavu. Wewe sasa utakuja kusumbua sasa unafanya kama vile. Kaka shida. Kila siku shida, fuatilia maisha ya watu, mara sijui nini. Oh mwana na nani hebu.
Naona Israeli.
Lelo kwaju wewe na wewe. Taratibu. Taratibu. Pole pole taratibu taratibu. Pumzika. Nyosha mguu basi.
Lete mto.
Ha?
Lete mto.
Ah, sasa mtoto gani? Kaka na usifanye makusudi kuwa wantumisha tu makosa makosa hapa.
Lete mto. Ah, lete mto alafu leta maji ya kunywa hapa.
Eh. Nataka kumfanya mke.
Mbafu. Mbafu.
Ah.
Lete fanya haraka. Ndio mkubwa wako. Nafikiri ingekuwa sio mimi, wewe ingekuwa sio mimi ungeona hii.
Sileti. Sasa wewe una mdomo sana wewe ndio waumwa kaka.
Ah, lete basi mdogo wangu. Mdogo wangu. Lete.
Ah.
Ah, mimi wewe, mimi wewe.
Haraka.
Unajua wewe
Wewe mbona ukiingia huko ndani wakawia sana? Ama ni zile mboga zile tu. Kwa sababu jana nilipika nyama zote afu wamaliza ukila pole pole.
mboga gani? Pumzika wewe naye ufe pole pole kaka.
Nani hapa? Nani hapa?
Sasa kaka tulia kaka. Sasa uko ni imekuwa, hebu nieleze imekuwa kwaje?
Kaka nimetoka sasa vile nikwambia mimi nenda zangu kwa mganga. Uteremka tu ile bonde ile. Naona nimeanguka tu chini. Bwa. Ukiangalia mguu huwezi hata kuinuka kaka.
Sasa yani ili bonde ambalo liko hapo kuna nini cha kukuangusha kaka? Kila siku ndio njia tunayotumia kupitia.
Nashindwa kaka mimi.
Ha?
Nashindwa sijui watu
Lakini hiyo akili yako wewe yako unakotaka kwenda, mimi nakwambia wewe, hata ule ni mja wa Mwenyezi Mungu, ndio maana nakwambia ukila unataka kufanya bala kurudia mwenyewe.
Hivi unaona kijiji cha watu kwa sababu hii nyumba tunachorithi.
Urithi gani? Urithi na unataka kwenda wapi wapi na wapi?
Nilikuwa kwa mganga kwa ajili yako.
Kaka, tunataka kutatizana, mimi nakwambia kaka. Wewe sasa hivi moja kana mguu wako uangalie sana. Unajua nisipoangalia wewe waenda. Ule bonde si la kawaida. Na kwa sababu usipoangalia waenda huko. Nafanya harusi hapa nilawali mwenyewe. Peke yangu nakwenda jifanya kila kitu mwenyewe.
Mdogo wangu unipendi ah?
Sikupendi nini, ngoja kuletea maji ya kunywa.
Angalia mdogo wangu. Wewe ndio mdogo wangu. Alafu mdogo wangu. Sioni wewe ukinipeleka haja maana sasa mguu siwezi.
Na kama mimi si mtu wako pumbavu, unajua dunia yako, na kama nitaacha sasa hivi Mungu kama kuoza uoze. Kwa mimi nikupeleke chooni wewe, mimi nikupeleke chooni wewe. Uliweza kaka mkubwa kwaje? Mimi nakwambia ni kaka mkubwa kwaje wewe siku zote.
Lete maji ya kunywa basi kaka. Fanya haraka.
Sifanyi.
Lakini bado mimi bado hajawa itaenda hivyo hivyo kwa mganga, itaenda hivyo hivyo. Siwezi kubali, kubali kabisa. Kubali kabisa mdogo wangu apate shida. Leta maji mdogo wangu. Basi. Ndugu yangu leo nilikuwa kama jiti ya wakati huu ya kontroliwa. Ya kontroliwa kama remote. Sijui kwa sababu gani. Mimi mpaka nimwadhibu sasa. Naenda zangu kwa mganga, na nikifika kwa mganga naenda mwambia yote. Yule mwanamke badilisha kabisa. Tuwe ili ndugu yangu mimi akinipikia, maana siku hizi alipiki, ile mkoje vivu, alifanyi kazi, eh? Mimi nimechoka. Mimi nimechoka mbaya sana.
Sijui kutongoza, wakijipitisha naroga mtu wewe mwenzenu, mimi sijui kutongoza, kijipitisha naroga mtu wewe mwenzenu, mimi sijui kutongoza, wakijipitisha naroga mtu wewe mwenzenu, mimi sijui kutongoza, kijipitisha naroga mtu mwenzenu, mimi sijui kutongoza, wakijipitisha naroga mtu leo mwenzenu, mimi sijui kutongoza.
Hodi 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 hapa, hodi hapa, hodi hapa.
Yes.
Hey. Shikamoo mganga.
Marahaba.
Hey. Hey.
Wewe mwanzo ni kijana ama ni mzee wewe?
Wewe kwani unaonaje mganga eh?
Hapo viatu vyako kuja ukae hapa.
Eh?
Vua viatu vyako uje ukae hapa. Nimeongea Kiswahili sijaongea Kizungu. Uje ukae hapa.
Unajua niko rafiki ongea lugha sisikie mganga, maana waganga mna lugha nyingine hii.
Kaa hapa, usiguse hiyo mibomu.
Hata mimi kama bomu aina gani mganga?
Wacha ombea.
Sawa mganga.
Naam, sema shida yako.
Mganga, mimi nina shida bwana. Shida yangu mimi mganga.
Mm.
Sasa hii ni mic yangu. Mganga, mimi nina shida.
Mm.
Shida yangu na mdogo wangu anakontroliwa kama remote. Ushaona TV vile inavyokontroliwa? Kwa mdogo wangu anakontroliwa sana.
Mm. Mm.
Eh? Anakontroliwa na msichana mwingine mfupi. Yaani siku hizi afanye kazi, siku hizi anakuwa mvivu, nyumbani ashindi, kupika ndugu yangu apiki.
Mm. Mm.
Mimi ndo napika naingia jikoni, yeye akija ni kula tu. Alafu anakamata simu mbaya sana.
Mm.
Sasa mimi mganga, mimi bana nimekuja hapa unisaidie. Kusaidia kwangu mimi nataka umnyamazishe. Nalaminia.
Tutoe betri ama, kwa sababu ukitoa betri za remote Remote haifanyi kazi.
Toa betri control mimi ni manual.
Kwa sababu ukitoa betri remote haifanyi, si ndio?
Basi.
Ndio.
Naaminia mganga.
Haya. Lete hapa. Lete hapa.
Mkono ni yangu hii.
Ni yako umetoa wapi?
Oh, sawa mganga.
Tunaanza kutoa dawa. Sawa?
Sawa mganga.
Nikisema nyimbo zangu unasema wewe. Nikisema nini Wewe.
Mimi. Wewe.
Wenzenu mimi.
Wewe.
Sijui kutongoza.
Wewe.
Wakijipitisha naroga mtu.
Wewe. Wewe.
Wenzenu mimi.
Wewe.
Sijui kutongoza.
Wewe.
Wakijipitisha naroga mtu.
Wewe. Wewe.
Tunaanza dawa sasa.
Sawa sawa mganga.
Lakini kabla hatujaanza dawa, utaweza masharti?
Masharti kama nitaweza, kama utamnyamazisha yule, mimi masharti nitaweza mganga.
Utaweza.
Mimi nataka nimalizane na ile
Masharti ni mangapi?
Matatu.
Matatu.
Ndio.
Umeelewa?
Nakuelewa mganga.
Kama ninavyosema masharti yangu ni magumu.
Nitaweza. Magumu kama nini mganga? Yote nitatimiza mimi.
Sharti la kwanza, tumesema ni mfupi sio?
Ndio.
Tunataka mikojo ya nyoka. Mikojo ya nini?
Mikojo ya nyoka.
Nakwambia mikojo ya nyoka, ufupi wote ule unataka mikojo ya nyoka. Ingekuwa ni mrefu, ingekuwa mikojo ya paka, lakini vile ni mfupi, mikojo ya nyoka. Umeelewa kijana?
Sharti la pili,
Nataka mzizi wa jabali.
Haikali mganga.
Kali za kutoka wapi?
Sasa jabali nini kwa na mzizi?
Nakwambia mzizi wa jabali.
Hii mganga kali.
Kwa vile ni mfupi nakwambia.
Sasa jiwe lini, ngoja jiwe mganga mwanzo maajabu. Jiwe lini likamea mzizi?
Hayo ndio masharti. Umeelewa?
Ndiyo mganga. La mwisho
Utaweza?
Ataweza mganga.
Manyoya ya barabara.
Hai kali. Mganga, masharti ya barabara nitapata wapi manyoya?
Manyoya ya nini? Manyoya ya barabara.
Nitapata wapi mganga?
Nakwambia mimi.
Sasa barabara ina kama ya manyoya.
Hiyo ndio masharti. Kwa ufupi wake ule itabidi ulete vitu vitatu.
Sasa mganga, mimi sina hivyo vitu. Lakini kama ni hela nimeenda kutafutia nikuletee ili unyamazishe.
Mimi najua kuwapata. Wewe kama una kitu sawa sawa, uko nazo hapo sasa hivi?
Au tusijali. Pesa hapa kama utitiri. Na pesa kama utitiri yani. Kama utitiri.
Cash. Cash.
Kabisa mganga.
Maana simu yangu imeharibika.
Mganga.
Wacha tuanze nini?
Dawa.
Tuanze dawa. Ngoja tuongee na mizimu.
Sawa mganga. Mimi nakuaminia mganga, lakini hujui kutongoza. Mganga hajui kutongoza.
Kijana, wacha umbea.
Oh, sawa.
Na nikiongea na mzimu wacha umbea.
Sawa.
Nimesema wache nini?
Niache kuongea.
Wache umbea.
Umbea.
Wache umbea.
Sawa mganga.
Ngoja dawa yako hapo.
Haya. Sawa sawa mganga.
Umeelewa?
Sawa mganga.
Wacha tuongee na wazimu sasa.
Haya. Nini mganga? Nini mganga? Mganga.
Sijashauriwa na mtu, nilimpenda mwenyewe. Jamani masela. Kwa nini? Tulia, tulia. Kuna shida gani?
Niliyaona kaka.
Umeona nini kaka? Mbona sikuelewi?
Kaka niliyaona huko.
Umeyaona nini? Oh. Kaka yangu mimi sijui nimpeleke hospitali mochwari ama nimpeleke wapi? Haya matukio gani haya? Simuelewi toka siku ya kwanza. Haya sasa amekuja hapa kuniua na wewe lote mimi ninavyoangalia hapa kuna chochote. Ah. Oh. Wenyewe wanaitwa mochari. Wanapelekwa mochari wale watu ambao akili zao ziko sawa. Kakaangu huko mbali mimi nitakupeleka mochari. Hauko mbali nitakupeleka mochari. Ukaangalia akili yako kwa sababu matukio yanoniletea mimi, matukio ambayo mimi mwenyewe siyaelewi hata dakika moja. Ah.
Baby,
Ah. Baby.
Nishaongea na kaka yako. Tushaweka sawa. Harusi iko.
Sijashauriwa na mtu, nilimpenda mwenyewe.
Yatima chagui mlezi wewe.
Sijashauriwa na mtu, nilimpenda mwenyewe.
Sasa ametoka
Jamani masela,
ameingia saa ngapi huku ndani? Mbona ni kama yaani ndio maana nasikia kama damu imesimama, yaani najisikia kama vile niko siku. Sasa mimi mwenyewe pia nimechanganyikiwa. Kakangu ama anayosema ya kweli. Ah, hakuna ukweli wote. Labda aliingia kama siko. Yaani unajua mimi na akili yangu nafikiri mambo mengi, nilikuwa nafagia fagia shughuli nyingi, akaingia akaamua atulie. Na mfanya vizuri na mwongea na kakangu dakika nyingi, dakika kakangu kama amekubali sasa. Mambo ni kama haya. Si mambo ya kusumbua na watu. Oh. Kaka, mama umelainisha mambo sio? Baby, tuko pamoja. Baba mwenye nyumba mchawi. Wenyewe wanavyosema singeli ya mapiano hiyo from Mombasa.
sijashauriwa na mtu, nilimpenda mwenyewe.
Jamaa imba ananiroga mie.
Yatima chagui mlezi wewe.
Dogo ni pumbavu.
Sijashauriwa na mtu, nilimpenda mwenyewe.
Alioza sana.
Jamani masela, sijashauriwa na mtu, nilimpenda.
Tena wapi? Salama lakini kutoka. Ongea tu.
Matukio yote yenye imekuwa ikitokea, yote hayo ni ya kweli.
Hmm?
Yote yenye kakako amekuwa akikwambia, yote hayo ni ya kweli. Na hata ile ndoto yenye umekuwa ukiiota, yote ni ya kweli. Lakini usijali, mimi nimetokea kukupenda.
Sasa wasiwasi bana, sasa pendana. Kuna pingamizi. Naweza pinga. Mtu anaweza pinga. Hata watu wamependana afu mtu apinge nani? Mwanzo mimi, mimi siwezi pinga kwako bana. Sasa nitafanyaje? Eh? Sina cha kufanya, nitafanyaje? Watu wakishapendana wamependana. Hata kama hakuna yaani hakuna kitu cha katikati. Kwani mimi naweza pinga? Siwezi pinga. Shasema wewe, yaani hata ukaniambia vyovyote vilikuwa wafanya kwa ni makusudi tu sawa. Kwa sababu anasema penzi ni penzi, sio? Alafu unajua ukishapenda ga si ati umeshauriwa aga wajishauri mwenyewe kwa wapenda mtu fulani. Alafu moyo pia aga umejishauri mara mbili tatu, nafsi imekubali. Maana fresh tu. Mimi nimekubali. Haina shida. Acha hivyo. Maisha mwanangu. Ni wewe tu.